Aya, tuingie kwa Kiengei. Sa Kiengei, Mr. Kiengei, Mr. Kiengei Bishop, our bishop, unatu contradict, you are contradicting yourself na unatu contradict sisi. Sasa wewe unakuja kwa kanisa unasema watu wasichukue pesa, unasema Kururia akaingia kwa church huwezi hubiri, unasema watu wasiende huko kuchukua pesa za nini, za whatever. Kwani na wewe umekuja umekuwa kigeugeu? Kwani na wewe Mr. Bishop wetu, niache kumuita bishop saa hii kwa sababu sasa nikiongea mambo ya hii siongei mambo ya bishop. We Kiengei ni uratuhitiria. Ngojeni niongee hapa na Kikuyu. Kiengei ana contradict himself. Kiengei ana hata sisi ana contradict kwa sababu anakuja anasema arauga atiriri ati mutigathi kwa nene, mutigathi kuoya mbeca cia nene, alafu haha no arenda mbeca. Ukwenda atia mundu? Ukwenda atia kanitha waku ni wa two term kana ni wa one term? Mara ugacoka hau ukauga atiriri, ugacokerera, unarudia, alafu unasema eti sasa ati nĩ tũtige nĩ ndĩra invite Kalonzo na nĩ ndĩra invite Kalonzo na nina invite Gachagua, nina invite wote wakuje Sunday, wakuje ni wanakuja kuhubiri ama wanakuja kusema one term ama wanakuja kusema two term? Ni kwa sababu wewe ulisema kanisa yako sio kanisa ya one term na si kanisa ya two term. Sasa mbona unaenda huko kugeuka geuka, my dear? Sasa kama hiyo kanisa yako ni ya watu wenye wameokoka na unahubiri jina ya Mungu na wewe ni leader, ukisema unasema wewe ni leader, we invite mpaka Ruto, we invite mpaka Ruto, Ruto akuje aseme two term, na yeye uinvite Gachagua, Gachagua akikuja hii weekend, hiyo ingine ikuje Ruto, ndio kanisa yako ikue ni half half. Lakini sio kutuambia all the time, kutuambia tusiende na huko tuchukue pesa za wakubwa, tuende tukanyaduliwe na wakubwa. Unajua kwa nini? Unajua fenye huwa tunataka kunyaduliwa na wakubwa? Unajua fenye naweza taka kuharibu relationship ya nani? Nani naweza haribu relationship? Alidivorce huyo nilikuwa mimi naweza taka kuharibu relationship ya Joho, lakini sasa Joho alitupa bibi. Sasa unajua fenye huwa tunataka kunyanduliwa na hawa wakubwa wakubwa, tusikie tu kadikika mkubwa kameingia. Ni kama musician, ni kama watu wenye fenye mademo wanakuwaga kwa nani, kwa Waithaka wa Jane na Samidoh na akina Tony Young, wanataka kusikia kadikika ka Tony Young kameingia, kameitwa Young, Young baby, Young, Young, Young. Sasa hivyo hivyo ndio iko. Lakini sasa unakuja contradict church, unaiambia isiende pesa, mara unaiambia iende pesa, mara unatutua kiri ure we pastor bishop witu. Bishop, wewe unatukosea. Sasa we bishop, tunataka ukue either one term ama two term. Bishop Kiengei, tunataka ukue one term ama two term, ama usikue na one term ama usikue na two term, na uhubiri Sunday hii, Sunday inakuja, useme wewe sio wa two term na wewe sio wa one term, ndio tukuone na hii Sunday ukiinvite Gachagua, hiyo Sunday ingine uinvite Ruto, ndio tujue sasa hawa wakikuja waseme one term, one term, waseme one term, one term, one term, one term. Alafu sasa nani Ruto akuje hiyo the next Sunday, the following Sunday, ama Kindiki akuje, Kindiki akuje arushe rushe diki yake hivi aseme two term, two term, two term, two term, two term, two term, hapo hapo tutaitikia, lakini sio kujaga kutuku. Hata sisi wafuazi wako tunakuwa confused, tunakuwa confused, unatu confuse. You're contradicting yourself, you're confusing us. You are confusing us. Kwa sababu sasa sisi ni wafuasi, sasa sisi ni mabuzi. Na unajua mabuzi zinasemaga mee, zikiambiwa na pasta wao ziseme mee, zinaenda na huku kwa mee, zikiambiwa moo, zinaenda huku kwa moo. Sasa una tu confuse, you are confusing us. Stop confusing us. Pastor Kemba, Bishop Kiengei, stop confusing us. Hatutaki confusion kwa hii one term na two term. Tunataka either ukue ukorwo wi muhoro kana ukorwo wi muhiu. Turenda utuike muhiu kana muhoro, kana utuike muhiu na muhoro, ucitukanie cierĩ. Tutirenda confusion ona ĩmwe. Please, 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 tiga gũtũ confuse. Watũ confuse rĩ hingo ya ndama rĩu ndũkwenda, tũtikwenda gũtũ confuse rĩngĩ. We watũ confuse te twahanaga ngoma cia thiomi Ngai. Watũ confuse te ũgatũhũrania ũgatũhũrania ũkamũkana ũkamũkana nake akiumbũra.
Na ndwarĩrĩria ũhoro ũcio. Tiga gũtũ confuse thaa ici. Thaa ici wĩ mũndũ wa Ngai na wĩ leader. Tiga gũtũ confuse, wacha kutu confuse tena. Sasa tunataka ukue muhiu kana muhoro, ukue one term ama sio two term. Kama ni two term, uchanganye wa watu washirika wako, washirika wengine wakujage one term, washirika wengine wasemage two term, kwa sababu uko na washirika different, uko na washirika wa two term na uko na washirika wa one term. Ama si ulisema kururia nani niyo nani guys, ndingĩhunjia kururia kuo ni kururia huwa naharibu maneno. Kururia ni mundu mũtangĩia nake. Kururia agũkiuga mwaiya. Ona ndigagwo ũrĩa ataugire nĩ maiyaga na Gachagua tondũ nĩ njũĩ nĩ aiyaga onake. Kururia nĩ thende, nĩ thende ona nĩ wongeretie wa mũthende ndi rĩtwa rĩu ararege tũgĩtue kururia. Kururia ni kururia, kuriria. Kururia. Mi hata mi siwezi hubiri. Fanya nani Bishop Ben alisema haezi hubiri nani kururia akiwa. Mi siwezi. Mi siwezi. Ai siwezi. Kururia. Kururia ni ukahunjagia akahunjũria. Kururia ni tough. Ni tough na kuna kururia. Anyways, anyway. Ngojeni ni kururia. Haya, mlisikia ile nini? Yule mkufi guy. Guys, hebu tuingie hapa kwa dildo first. Ngojeni niwaonyeshe hii dildo. Haya, hii ni dildo. Inakujaga, hii inaingiaga kwa matako ama kwa kuma ukitaka, lakini mara nyingi ni kwa matako, kwa madusku, kwa mkundu, ye? Unaingiza kwa mkundu ndio inaitwa, inakaa kama karing, inakaa kama karing, hivi inaingia hapo kwa mkundu the. Sasa ukiingiza kwa mkundu the, alafu hii inagonga gonga hiyo kuma. Sasa unaona ni kama karabit, eh? Karabit kama rabbit hapo, unaona mpaka aka kamdomo na hatu tumasikio, right? Sasa hii inagonga gongaga pale kuma, inagonga pale kwa clit. Alafu hii unaingiza ndani. Sasa umeingiza ndani hivi, unaingizaga hivi ndani. Sasa hii unaifanya, unaiweka lubricant nyingi, unaweka lubricant nyingi ndio iweze kuslide kwa mkundu. Sasa na imagine unaweza inside kwa mkundu. So ukislide kwa mkundu hivi, alafu na hii unaipaka lubricant, unaingia kwa kuma, alafu hii inagonga gonga hapo juu. Sasa ukiturn on hizi zote zina vibrate zote. Ona, zina vibrate zote tatu. Sasa ona penye hii ina vibrate, eh? Ona huyu ana vibrate na huyu mwingine ana vibrate, as you can see. Unaona? Hebu unasikia penye ina vibrate, sio mchezo. My dear, iko hivi. Ha? Mpaka unajisahau. Mpaka unatupa akili zako zote. Sasa ina vibrate hivyo. Ina vibrate hapa, ina vibrate hapa, ina vibrate hutu tu masikio na ina vibrate hapa. Sasa ukiweka, unajiweka vizuri, unatoa kama nyuki. Unaweka, unatoa, unaweka, unatoa, unaweka, unatoa. Alafu hapa ndio on, unaweka hapa, alafu iko na 12 speed, iko na 12 different speed. 12 different speed. Sasa ukiweka hapo iko na 12 different speed. Alafu unaweka, unaweka, unasikia, unasikia utamu, unasikia utamu. Sasa ngojeni niwaambie story. Sasa tuko kwa masengenyo, nimewamalizia hii. Kila kitu nafanya nawapatia masengenyo. Alafu mnajua ni USB. Ni ya USB. Sasa unakuja hapa, una charge. Una charge hapa. Kana charge hapa. Unaona hapa? Huwa kana charge hapo. Na kaona kana charge hapo ni USB cable. Sasa hii sio kama hii ya battery. Hii sio ya battery. Hii ukiwa na USB unaicharge. Alafu my dear, huwa nawaambia all the time, charge first alafu utumie. Usicharge kama unatumia. Unaweza pigwa wewe shock. Hey, kuma yako inaweza raruka hii, ikaga hii. Ikaga hii.
Kama ikiwa imeraruka, mi sitaki rukuma ya mtu iraruke. Usitumie ikiwa kwa stima. I charge fast, iwake blue, iwake blue, alafu istop. Ikiwaka, iki stop imejaa. Sasa ikijaa, alafu sasa ikiblink hivi ina charge. Sasa ikistop unajua imejaa. Sasa itoe kwa charger, alafu ujipatie raha mwenyewe. Sasa ngoja niwaambie, hata heli hii mi nawambiaga heli hii dildo, heli hii dildo iko na masikio na iko na mapua na iko na mkundu, unaweza iweka kwa mkundu. Mnajua huyu nani? Anaitwa Festus Amino. Festus Amino anafanya kazi, ngoja niwasomee hapa. Alikuwa anafanya kazi KBC, right? Amenya, okay. Aha. Ati ilikuwa inaitwa nini? Mayenga FM. Mayenga FM boss. Mayenga FM boss amekufa, guys. Mayenga FM boss amekufa, anaitwa Festus Amino. Amekufa. Amekufa kwa nini? Mnafikiri amekufa kwa sababu ya kitu nzuri? Aa. Amekufa kwa sababu aliona dem walikuwa anafanya kazi na yeye, kwa sababu ni yeye boss. Alikuwa anafanya kazi na yeye, na mnaambiwa all the time, wacheni kumanga ama wacheni kunyandua watu mwenye mnafanya na wao kazi. Wacha kunyandua mtu mwenye unafanya na yeye kazi. Hallelujah. Hey. Wacha kunyandua mtu mwenye mnafanya na yeye kazi, utaenda hasara, my dear. Sasa alikuwa ananyandu nimechukua kaka black kwa sababu yeye alikuwa dark skin. Okay? Alikuwa dark skin hivi. Sasa Amino alikuwa dark skin, akaona kadem kako hapo na ni yeye boss. Sasa akaenda akaanza ni ya Wajaka, ni chano ya Wajaka. Akaona akanaweza kula, akaanza kukakula kukakula kukakula. Sasa one day wakati amekakula amekatafuna, na ako na bibi nyumbani na ako na watoto. Sasa wakati amekanyandua akakaambia one day nataka kujaribu Viagra. Ndio huyo, meza tembe, meza tembe. Akaharorokia na drink na pombe. Na nilimwambia nyinyi hizi Viagra, ukimeza Viagra guys, kama uko hapa na unameza hizo Viagra, tafadhali soma ama usikie penye inasema before we take the blue pill. Before you take the blue pill. Alafu usiwahi meza na alcohol. Usimeze na alcohol, my dear. Usimeze na wine. Usimeze na wine. Usimeze na alcohol. Okay, story continue. Akaenda akameza Viagra. Kumeza na Viagra. Akakaambia, baby, come to daddy, come to daddy, come to daddy. Na kwa sababu ni yeye alikuwa boss. Sasa akakasichana kalikuwa kanafurahi sana kwa sababu kananyandua nani boss. We hata wewe uniambie ukinyandua boss yako. Hata usikiagi vizuri. Imagine boss ya mi nikawa na boss naweza kuwa na nyandua, naweza haribu hiyo ofisi. Naweza kuwa nangojea watu wote waende, najifanya naenda kwa gari alafu nachungulia alafu na unajua kufanyiwa mi nishawaifanyiwa na one of the lawyer mmoja guys, ngoja niwaambie story before niendelee. Kuna lawyer mmoja alikuwa ananitaka sana. Sasa huyu lawyer mi hakuwa na bibi, we hakuwa na bibi, lakini desk yake ilikuwa kubwa na alikuwa na law firm eh. Sitawaambia ni nani kwa sababu mtajua, na kwa sababu hakunilipisha kwa kesi yangu ya immigration, sitaki kuwaambia ni nani. Sasa akaniambia, akaniekelea hivi kwa desk one day. Hakuna kitu kizuri kama kunyanduliwa kwa ofisi, unaona tu madirisha, unaona downtown kule downtown, lakini sasa unanyanduliwa hapo ukiangalia mabeauty. Hey, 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 my dear, hey, kana kwa katamu. Anyways, tuachane na hiyo story, hiyo ni another day. Sasa huyu boss akaambia huyu nani, huyu dem huyu mjaka mjaluo, today is your day baby, today is your day. Sema today is your day, today is your day. Nimekula Viagra, alafu akakunywa akawa pio, akakunywa na pombe. Sasa kunywa na pombe na liquor, unajua wanawekaga tuliquor tule tuliquor tule twa nini twa tunawekaga tu glass kule kwa nini kwa ofisi. Sasa akafanya alafu akakunywa akaeka akakunywa. Sasa guy, my God, akamwambia twende kwa room, twende kwa room. Hey, ndio hao Room yenye ilikuwa karibu ndio hao wamedherera, wamedherera, kitu ikiwa imesimama kama mlingoti, hata haiwezi, hata ikichapwa hivi haiwezi move, hata ikichapwa hivi haiwezi move. Akaenda wakanyanduana, wakanyanduana, wakanyanduana. I think watu wengi hawajuagi hiyo Viagra huwa haukunywi, haukuli ovyo ovyo na ukunywe, huwezi kunywa. Akawa na watu wengi wanasema eti alipata complication. Complication ni high blood, ni pressure, high blood pressure ikienda juu, ikaenda juu kwa sababu alikuwa na anxiety, alikuwa na anxiety, alafu ikaenda juu, badala apumzike na yeye mjinga yule, mjinga yule anatomba tu, anatomba tu na anasikia ana sweat, ana sweat, anasikia ni kama anataka kuanguka kunini kufaint. Sasa badala aketi hivi chini ndio blood pressure irudi chini, irudi chini, ama akunywe kaswiti ama akule kaswiti ama something ama sugar, aketi hivi ndio blood sugar ikwe chini. Alipasuka my dear, akakufa. Saa kukufa hata kwa mazishi sasa, hata bibi anasema he was a good guy, he was hard working, alikuwa amejenga na huko kwao, hata namhurumia bibi. Imagine hata bibi anasema sasa, unajua huwezi sema alikuwa alishikwa kwa hoteli kama ananyandua Wangechi, kama ananyandua Odhiambo, kama ananyandua Odhiambo, huwezi sema alikuwa nani kama ananyandua Odhiambo sasa alafu akachukua Viagra, huwezi sema hivyo kwa mazishi. Sasa ni lazima umpake mafuta bwanako, useme fenye alikuwa mzuri, fenye alikuwa hardworking, senye alikuwa ana shida kwa simu, mpaka ati ana shida kwa simu usiku, mpaka bibi yake anamuuliza sasa, hii simu una shida kwa simu all the time nini nini? Na yeye anaambiwa hii ni kazi yangu, this is my office, my phone is my office. Ukiambiwa hivyo na we, kwani ni mjinga wa saa ngapi? Eti my work is my office, na ni saa 6 ya usiku na ako kwa simu. Nyenyenyenye, nyenyenyenye, anaenda pale nje kuongea na simu na ni saa 6 ya usiku. Ujue hiyo hata sio simu anaongea nayo, ujue hiyo sio business gani inafanyagwa usiku wa manane, eh? Ati alikuwa na shida kwa simu, alafu anamwambia it's my biz, my wife, my wife, my wife. Ni nini unataka? Ni nini umekosa kwa hii hao? Hakuna kitu umekosa kwa hii hao. This is my work, this is my work. Mpaka usiku wakati tunastahili kuwa tunanyanduana, ama wakati tunastahili tumeketi tu hivi tuna watch TV, tunaongea mambo ya fenye umeshida ama fenye hujashida ama all those kind of things. Unaongea kwa simu na unaambia bibi yako eti it's my office, this is my office, my phone is my office. Kuja hivyo, acha bwanangu ashike simu usiku, ataniambia ni ya nani. Hata mi nitakuwa hapa unaongelesha, kama ni dem tunaongea na yeye wote wawili. He, mi kwanza hata naweza rarua mtu vibaya sana, msinionage hapo. Mi hata naweza ng'ata hiyo kitu na mdomo, naweza kuwa na nasaki hiyo diki yake niing'ate na niing'oe. Eh, munisikiage jela municipality huku. Mtu mgani anaongea na simu saa 6 alafu anamwambia it's my office, my office is hey, we anyway, madem tuko na nguvu guys, but unajua watu wele wenye wa hard working.